Baada ya muda tena nitakuja nitaongea, kwa sababu kama sherehe ya Alvin ndio tumeanza. Yani hii ilikuwa ni starter. Kwa hiyo tupo si mpaka asubuhi, atakayechoka sasa, lakini si tupo mpaka asubuhi.
Piga makofi na vigelegele mpaka kuchee. Twende.
Na wengine waalikwa wako njiani. Unajua leo ni fainali ya kombe la dunia, wengine ni wapenzi wa mpira. Kuna wengine hawezi kusurvive bila kubeti. Aristote. Kwa hiyo wako njiani, lakini kwa wale waliofanyikiwa kufika, mimi nawaheshimu sana sana sana. Yoyote aliyopo hapa ndani ni mtu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini nikiwaona najisikia faraja. Palipo distance ya kuja huku nyumbani kwangu mpaka mtu akaacha shughuli zake kwa siku kama Jumapili, kuna vitu vingi, kuna mambo mengi. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa muda wenu. Na isitoshe kusema, narudia tena, nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Naona master mbalimbali wakina Dr. Kumbuka, Dr. Kumbuka na appreciate. Naona my sister Gigi Man, Gigi Mapesa. We ni mtu na nusu. Nina master wengi lakini wamechemka, lakini wamesema yani afe kipa afe beki, lazima nifike kwa mzee wa Spurs. Najua master wengi wamechemka, ni aibu. Hii ni bao la kisigino. Wengine hawataki kuona mafanikio ya watu. Master wengi wakiona mafanikio ya watu, ingekuwa labda kuna matatizo ungeona wengi. Kwenye furaha wanakuwa wanajishtukia.
Ngoja, ngoja kwanza. Gigi naona kama anataka kusema hivi kwanza. Gigi anataka kusema kwanza. Aweze kaka kinyonge dadangu. Hebu waambie kwanza.
Kitu kama cha mtoto, mtoto ni baraka, sio kila mtu amejaliwa. Kwa hiyo sisi tunaelewa kwa nini tuko hapa kwa ajili ya Alvin.
Makofi na vigelegele kwa Gigi.
Sisi ni wazazi na wewe ni mzazi mwenzetu, acha tuenjoy shughuli ya mwanetu. Aibu kwao.
Piga makofi na vigelegele kwa Gigi.
Hebu Gigi, hebu DJ piga nyimbo moja ya Gigi.
Ehe.
Unakwama wapi DJ? Unakwama wapi?
Ehe.
Mbona unashindwa kujiongeza?
Ehe. Sasa wakati huu mimi nimeomba kakaangu Dr. Kumbuka, yeye atajiunga pia na Gigi kuweza kufurahi naye hapa, si ndio? Kwa hiyo tusiwashangilie sasa watu wetu hao. Kwa hiyo tusiwashangilie sasa tukafurahi nao.
Alafu Dr. Kumbuka, kwa ningeomba uongee maneno mawili machache kama utafurahishwa.
Karibu kaka, karibu kaka. Karibu, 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 karibu. Karibu. Ehe.
Nataka nini ndugu yangu? Nitume leo tajiri. Habari za jioni mabibi na mabwana. Niko hapa nikiwa kama role model wa Aristote. Na anajua mwenyewe. Aristote ametuinvite vijana wengi kuweza kufikiria maisha ya kesho. Kuacha kunywa NS, kuacha kula bata, na ndugu yangu Gigi ambaye tumemwezesha bi harusi ambaye ndoa mpaka leo haijachuja anajua hili. Aristote my brother, mimi niko hapa, tulokutaka tumekuja kwa sababu wewe huna ubabaifu. Wewe huna ubabaifu na huna homahoma Aristote. Na umenyooka kama ukuta wako. Ukiangalia ukuta, Mungu wangu, nasema nitakujibije mimi. Lakini Aristote nikwambie tu kwamba wewe ni mtu ambaye vijana wengi hususan sisi mastaa tunakuangalia kwa jicho la kipekee. Sidhani kama tukubali hicho, ila mimi nakwambia ukweli. Leo umetuonyesha utofauti wa miguu 20, utofauti wa kusema mwizi mara mwizi karuka fence. Ila hapa mwizi akisema mwizi anakufa humu ndani. Hii ndio maana ya Aristote, mzee wa space. Kwa my brother, tunakuja hapa kumuona Gigi the big star na anafanya vitu vizuri, na sasa hivi unamuona Gigi katulia kwa sababu anaheshimu ndoa yake. Iko vizuri. Mume kamwekea watu 6 nyuma Gigi. Mume kamwekea watu 6, hakikisha kwamba unatoa ripoti kila dakika. Kwa tuko hapa kakaangu kukuheshimisha. Kukuheshimisha na kwa sababu wewe mwenyewe unatuheshimisha ndugu zako. Kwa asiyekuwa hapa sio wa kwako huyo. Sawa, sisi tunakuja huku tumekuja ganga ganga kitu tumefika. Na hii ndio tofauti wa nyumbani. Ulikuwa na uwezo kwenda kufanya shughuli ukumbini, hata kama ingekuwa Mlimani City, mimi najua uwezo huo unao, ungekuwa Superdome uwezo huo unao. Ulitaka watu tuje nyumbani kwa sababu mtoto kama nilivyosema Gigi ni baraka, na baraka zinaanzia wapi? Nyumbani. Kwa hiyo leo ndio tutajua kwamba nini maana ya nyumba. Kuna wengine tunajistiri tu, sema mwizi mwizi kwa papai huyo kaandika kimbia. Aristote, umeweza, umeweza, umeweza bila vita. Na kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa mchambuzi wa mastaa wote wenye nyumba. Watu wanasema mchambuzi wa muziki, kuna wachambuzi simuona kule mitandao ya muziki. Kuanzia Nasema leo ni Katoro ndani ya wapi? Kwa Aristote. Tumebadilisha jina. Leo wako Katoro, sisi tuko hapa. Katoro yetu ni kwa Aristote. Ehe, narudia tena, mchambuzi wa majumba ya wasanii ni mimi. Nitajua kwamba huyu ana chumba na sebule au ana chumba kimoja kama vile kituo cha polisi. Asante sana.
Nashukuru.
Kakangu nimekupa taski, kaka Kumbuka, nimekupa taski ya kwenda kumchukua dadangu Gigi pale kuja naye hapa mbele, si ndio? Tunacheza kidogo afu sote naendelea mzee wa space. Twende. Piga kelele kwa Gigi yake sasa. We Gigi. Gigi.
Wewe nipeleke kwa Gigi.
Haya bana, naona umekuja kwa undugu wako. Naona umekuja kwa undugu wako Aristote. Umepaonaje lakini?
Kutoka kama mbwa.
Lakini baba,
Yaani kufika hapa kweli wewe ndugu ndugu kweli. Na undugu nimeutaka nao.
Mbali. Lakini mbona usemei kuhusu space?
Wewe pakubwa sana. Anikatia hata ndugu yangu.
Wewe.
Asante basi.
Wanasema wako single.
Wako single? Ambao wako single mikono juu. Kuna mwingine anaingia. Makofi na vigelegele. Twende. Hey. Wageukie kule kuone. Wape sasa. Wape. Wape. Hey, hey, hey. Wape. Siwa. Siwa, siwa, siwa. Siwa. Kama unapenda kukolela piga kelele.
Kuna eneo kwa kweli mimi nimeliona. Tumshukuru Mungu kwa hilo jamani. Mimi nilikuwa sijai kufika hapa, nimefika kwa familia yangu, ndugu yangu, nawapongeza sana. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki vizazi vyao vijavyo na hivi vilivyokuwepo. Mimi napenda watoto, ndio maana nasema vijavyo. Kwa hiyo vije vingine zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Niko hapa leo, nipo kwa ndugu wangu, ndio nipo, nimefika jamani. Familia ya Mzee Kikala inawasalimia sana. Kwa kweli mchawi ameshaumbuka. Yaani Mungu hawezi kumwacha mchawi hata siku moja. Kwa hiyo tusifanye mambo ni mabaya, sisi tunaelimisha. Tunawapenda wote. Tupo leo kwa ndugu yetu hapa leo, tuko live na tumefika, tunywe vinywaji, tufurahi, tuenjoy. Maisha ni mafupi, tuenjoy jamani.